Alright, hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kidocho tu. Naam, eneo moja ambalo liweza kufika ni eneo la kule Kinango kule Kwale. Eneo la Kinango kule Kwale, karibu tena zaidi. Kinango kule Kwale, mwanadada mmoja wa hapa aliwaita mashemeji katika kikao cha dharura kuwatangazia kuwa amempa mumewe idhini ya kutafuta uroda nje ya ndoa, akisema hawezi kumhudumia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Anasema hivi: mnajua nimekuwa mgonjwa kwa muda na sijiwezi kumpa mume wangu haki yake ya tendo la ndoa. Nimepoteza sema kwamba nimepoteza hanjam kabisa na singetaka aendelee kuteseka. Kwa hiyo basi kuanzia leo mi ni mke wake ndio, na watoto wake hapa ndio, lakini nimemruhusu tu atafute kujitosheleza kule nje, asiendelee kuteseka. Of course maswali yaliibuka pale, na akipata ugonjwa na kadhalika, then does it mean kwamba aoe tu mke mwingine? Lakini kila ambacho anatafakari tu pale ni kwamba naam, ungekuwa wewe huyu mwanaume ungefanya? Huyu ni mke wako, mke wako unampenda, na ndio anakwambia mume wangu, naona unateseka, tafute mtu kule nje ujipange. What will you do? Unajua la ajabu una mwingine anasema nilikuwa nangoja uniambie, nilikuwa nangoja uniambie. Unangoja kwambie. Angekuwa ni wewe ambaye unapitia hali hii ambayo anapitia, ambapo huwezi kumtimizia mahitaji yake, ungemruhusu naye aende nje? Maandiko yanasema kwamba do unto others what you expect to be done unto you. Je, kila ambacho nataka kufanya, would you do the same? Would you accept the same? Were you in his or her position? Ni tabia mbaya. Kwa hivyo basi, unaona mwingine anachangamkia anasema, unajua ni mke wangu aliniruhusu. Unaenda kule nje na saa hizo unajua unaenda tu ovyo ovyo kule, upate magonjwa, mletee pia mke wako later, ishindwe. Na ni tabia mbaya, ishindwe. Be faithful. Ulisema mlipooana for better for worse. This is part of the worse. Omba apone, muendelee na maisha yenu kama kawaida. Lakini mambo ya kusema oh, nitajipanga, ni kama pesa zikikosa unasema acha niache mume nimwache kwanza apate pesa kwanza ndio nirudi. Tabia mbaya. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Kwale kule. Haya, Victor umekuwa mkali, nimeacha pale. Na ninapozidi pale kwa moja, kama nimejiunga nasi, hakikisha kwamba number one umesubscribe, alafu click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo number one, make sure umesubscribe, then click notification bell iko pale, iko hapa kando, notification bell iko hapa kando. In case uambie sign in baada ya click subscribe, sign in na Gmail account yako, then click thumbs up, inamaanisha like, alafu weke comment yako hapa chini na copy the link hapa juu and share. Naam. Napozidi kwa pamoja, nikatoka kule basi nikavuka kutoka kule Kinango kule Kwale, nikavuka mpaka Thika mjini. Thika mjini kuna meneja wa kampuni moja mtaani hapa alimlaumu mdosi wake kwa kutowafunza wafanyikazi wanawake adabu na heshima ili watekeleze majukumu yao inavyofaa. Jamaa huyo alilalamika kuwa kina dada wanaofanya kazi katika kampuni hiyo walikuwa watundu kupindukia na akamlimbikizia lawama mdosi wake kwa kutowafunza adabu. Najiuliza, samahani, najiuliza kazi ya mdosi pale kwa kampuni ni kufunza wafanyikazi adabu? Nataka tuulizane tu, kazi ya mdosi ni kufunza wafanyikazi adabu? Kwa hivyo mbona alaumiwe? Yeye ndio anafunza adabu? No, ai. Ni kama wale anasema huyu mwanamke hana adabu, nimpeleke kwa mama yake amfunze adabu. Surely? Okay. Haya. Semi kitu. Nikitoka kule basi eneo la Thika, nikavuka mpaka eneo la Kips, inaitwa Kopsiro, inaitwa Kopsiro kule Mount Elgon. Kopsiro Mount Elgon, kalameni mmoja aliyecheza na kushinda kamari alijiondoa kwenye mtego wa kutapeliwa alipogundua mademu wake wa zamani walikuwa wakimwinda. Jamaa huyo alidai alicheza kamari na akaangukia bahati kwa kushinda kitita. Ushindi wake ulitangazwa katika kituo kimoja cha redio, na baada ya kutangazwa wale ma ex wale walimwacha, Walisema you are good for nothing, wakakumbuka oh, you are good for something now. Ni kupenda unakupenda ama unapenda pesa yako, chunga sana. Jamaa alitoroka, alijua hapa hii ni watu wanapenda pesa, hii imeenda, hii imeenda. Naam, unapotafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Kathiani kule Machakos. Kathiani Machakos, kuna dereva mmoja alipoteza kazi dakika za mwisho alipoendesha gari Akiwa mlevi chakari na kuwatusi abiria. Kulingana na habari ni kwamba gari hilo lilikodishwa na watu waliokuwa wakielekea katika sherehe ya harusi kaunti jirani. Kwa hiyo basi dereva huyo akakawa anabeba, alifikiria ni wale abiria kama kawaida. Unajua sometimes abiria unaweza watusi wale wa kawaida, jua hawajui mdosi, hawajui nani, hawajui atapigia nani, wanaachana naye. Lakini hawa walikuwa wamekodisha gari kwa mdosi, alafu wamebeba abiria, wamekodisha, wanaenda kwa harusi, alafu na watusi juu umekuja mlevi. Alijua ajui. Hivyo ndiye alimwaga unga. Alimwaga unga. Na nikimalizia basi eneo la Tiwi kule Matuga, Tiwi Matuga, kuna polo mmoja wa hapa alikuwa na wakati mgumu kushawishi mkewe hakuwa na mke mwingine Nairobi baada ya kukataa mama watoto kumtembelea. Na jamaa huyo hutembelea familia yake hapa kila mwezi, ila hajawahi kukubali mkewe kumtembelea Nairobi, akisema boma linahitaji mtu wa kuchunga kila wakati. Am I overthinking ama? Kwa sababu mbona ukatae kabisa mke wako kutembelea? Unajua hata kama ungekuwa na watoto, wakati watoto wamefunga shule, anaweza kuja kutembelea kidogo. Lakini mama anasema, mama wewe ni wa kutunza, kuchunga ushago, usitoke huko. Si mwajiri mtu achunge ushago. Mbona mwacha? Hata kama unamtembelea kila mwezi, lakini mama amefika mahali amesema, hii kusisitiza sana utaki nikuje kutembelea ni kama umeoa mke mwingine ako huko. Niambie tu kweli. What do you think? Mama anashuku hivyo, lakini mzee anasema hakuna. Hakuna. Unafikiria nini? Je, haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM nakwambia ulimwengu huu una mambo. Sijui kama ni overthink hapo. Haya, nime left. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click your notification bell, copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Na Mungu akutende wema. Bila shaka mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.